Nataka tuzungumzie ishu ya Gigy Money. Nafikiri utakuwa umeona siku za hivi karibuni kilichokuwa kimetokea kwa Gigy Money. Labda kuonekana vile Gigy Money kwa ambavyo inadaiwa kama Gigy Money ni mtu ambaye anafanya biashara fulani fulani hivi kutokana na hali yenyewe ya maisha ilivyo. Labda hili pia wewe unalizungumziaje dada yetu?
Siwezi kuzungumzia kwa kusema kwamba amefanya vibaya au ni amefanya vizuri, kwa sababu amefanya kimaslahi yake.
Amefanya kimaslahi yake.
Ehe.
Wewe labda kwa wewe alichokuwa amekifanya Gigy Money kwa wewe sasa, hata kama hali iko mbaya kiasi gani, kwa hiyo unaweza ukafanya alichokuwa amekifanya Gigy Money pale. Kwa mfano mtu anatokea tu bana, kibunda hiki hapa, mimi nataka tuishi, kwa hiyo unaweza ukafanya?
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu pia unaangalia na mtoto uliokuwa naye, kwa sababu una watoto.
Kwa nini?
Ukifanya kitu kama kile, huwezi kujua familia yako itakuchukuliaje.
Ndio.
Ehe. Kwangu mimi hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Labda una kipi cha kumshauri Gigy Money, kwa maana inavyoonekana kwa inavyodaiwa kama ndo kama kamchezo mchezo kake, ila kalikuwa kasirisiri hivi, ila Mange Kimambi juzi tu ndo kamuumbua. Labda unamuongeleaje zaidi labda Gigy Money, au una ushauri gani zaidi kwa Gigy Money?
Kwa ushauri wangu mimi, hakufanya kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia na mtoto na pia familia yake, kama yeye amekichukulia kitu cha kawaida kwake, ila familia yake itakuwa imeona aibu kubwa sana, kwa sababu kile kitu familia yake kama familia yake haijakipenda na hakijapendezwa katika jamii.
Ndio.
Kwangu mimi, ushauri wangu, kile kitu alichokifanya kwa sisi wanawake au kwa sisi wasichana sio kitu kizuri.
Ndio.
Hakufanya kitu vyema, kitu ambacho kinashauria, yani kinashauriwa jamii. Hapana, kitu kama hicho hakijapendeza kabisa.
Okay. Hivi unafikiri wanawake wengi ambao wanaishi mjini, labda tuchukulie katika karia ya mziki, unaamini mziki unawalipa kama inavyotakiwa kwa wanawake wengi wa hapa Dar es Salaam?
Kiukweli hapana, kwa sababu kwa sasa hivi imekuwa wasanii wetu hao wa kike imekuwa ni kama ndo kiingizio chao cha pesa. Mtu akitaka, yani anaamua kwamba nikienda kufanya jambo lile mimi nitakuwa nimeingiza pesa au nitakuwa nimesonga mbele.
Unawachukuliaje wale baadhi ya watu ambao wanasema wanawake wengi ambao wanajifanya wasanii, labda unawachukuliaje labda baadhi ya wasanii ambao wanasema au baadhi ya watu ambao wanasema kufanya mziki kwa wanawake, mziki kwa wanawake Bongo hapa hauwalipi, ila sana sana kule ni kama kuzuga tu, ila wana biashara zao nyingine ambazo ndo za kuuza mwili. Unaamini kitu hicho kwa asilimia ngapi labda?
Siamini sana kwa sababu kila mtu na biashara yake na kila mtu anaona kitu ambacho kinamuongezea pesa kwa urahisi, japo sisi wanawake tumevuka mipaka sasa hivi tunapita njia ambazo sizo, ambazo tunaweza kuwakosea wazazi wetu, tunakosea pia jamii. Yaani hapo tena tunakuwa tufundishi jamii.
Lakini kwa walio wengi wanasema wanawake wengi labda sio wanaofanya bongo movie, sijui wanaoigiza, sio wasanii wengi, wamekuwa ni watu ambao wanauza miili yao. Labda hili pia unalizungumziaje labda?
Kiukweli sasa hivi ndio imekuwa hivyo, kwa sababu toka hizi nanili zianze za video zao zimetoka nyingi, wasanii wengi wametudhalilisha sana kama sisi wanawake. Sasa mtu anapokuwa amekwama sijui kifedha, kwa anaamua kutoka pale kwenda nchi za nje. Maana mara nyingi sasa hivi wanaenda nchi za nje huko kutafuta hela. Wanapoenda kutafuta hela, ujue kuna nini madhara yake ndo kama hayo, wanadhalilisha nchi yetu, wanajidhalilisha, wanatudhalilisha sisi wanawake na jamii pia.
Labda sasa lakini unaambiwa wanawake wanavotoka hapa Bongo kwenda nje labda kusema kujiuza, unaambiwa dau lake sio dogo. Unajua kitu kama hicho? Labda tuashumu labda huku Bongo huku hata laki au sio, lakini ukienda huko unaambiwa milioni 5. Wewe huoni kama wanapata maslahi makubwa sana wanawake wenzio? Kwa nini usiwasupport waendelee kufanya biashara hizo za kujiuza? Uone kama zinakuwa poa zaidi?
Hapana, sio biashara nzuri. Biashara nzuri ni ile ambayo unafanya kiuhalisia na pia unatolea kwamba jamii yangu Nachofanya kitu hiki jamii yangu naielimisha vipi?
Ongeza sauti.
Ila unapotoka hapa unaenda nchi za nje, unaenda kwa ajili ya biashara hiyo. Wewe tena unakuwa tena sio msanii. Yaani hapo unatoka kwenye usanii tena unaenda kwenye biashara zingine ambazo hata jamii tena mwishoni sisi wanawake tunadhalilika. Mtu video kama mwaka mzima video za watu zimetoka nyingi, wasanii wengi. Kwa hiyo watu wamevuka mipaka, watu tena sio hawaigizi. Hawaigizi tena kwenye uigizaji tena wametoka, watu wameenda kwenye biashara zingine. Maana mtu tena akikaa sio anaigiza mtu fulani aliigiza picha nzuri, mtu ameigiza movie, hapana. Watu wanazungumzia mambo mengine, picha kama hizo hairuhusiwi na sio picha nzuri.
Lakini huko mbele ndo unaambiwa kuna hela. Sasa kwa mfano tukirudi labda kwa Gigy, au sio? Gigy tushamuona anaenda Marekani, anaenda Dubai. Tunajua kama Gigy ni msanii. Labda kwa wewe, kwa mtazamo wako, unahisi Gigy huko alikuwa anaenda kufanya biashara gani labda?
Yaani kiuhalisia mtu unaweza kusema anaendaga kufanyaga biashara hiyo kwa sababu kama video hii
Biashara gani labda?
ya kuuza mwili. Kwa sababu kifano kama sasa hivi hii video iliyotoka ni mtu ambaye mwenye kuogopa, ambaye mwenye wasiwasi sana ya kuhofia kwamba tasnia yake ya movie itakuwaje, ya music itakuwaje.
Ah, yule ni mwanamuziki.
Lakini sasa hivi haogopi wala hana wasiwasi kutokana na video zote zote. Yaani kuna video zake ambazo mtu ukikaa ukiziangalia, unasema hapana. Ukweli kavuka mipaka. Yaani wasanii wanatakiwa wajitahidi, kama ameenda kwenye tasnia ya music wafanye muziki. Kama mtu anaamua kwenda nchi za nje aende kufanya biashara. Sasa hivi wanatuzalilisha sana wabongo.
Wewe unaamini mziki kwa upande wa kike kwa sasa hivi unalipa, ukimtoa Zuchu na ukimtoa Nandy, kwa wanawake wengine unawalipa kama inavyotakiwa?
Sijajua kwa sababu mimi sio mwanamuziki, ila ukienda ki upande wa mwanamuziki pia, kama mtu kama ameamua kuwa mwanamuziki wafanye kila wajitahidi kufanya jitihada kwa kila njia ili mradi mtu apate kuelimisha jamii, kwa sababu hizi muziki inayotoka ninataka kutuelimisha sisi, sio kusema ni kwa sababu ya furaha zao, hapana. Ndio inaweza ikawa inaingizia maslahi kwao, lakini pia na sisi pia tunapata elimu kutokana na wenyewe pia.
Labda kwa hapa Bongo Bongo ukiambiwa, mimi nafikiri wewe ni mwanamke kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya wasanii ambao wewe labda unawajua jua, japokuwa sio sana, naamini unawajua jua. Labda kwa mtazamo tu wa kawaida kawaida, tukikwambia unitajie wasanii wawili ambao unahisi au wanaonekana wamefanikiwa kupitia mziki, ni nani na nani labda wasanii hao?
Kwangu mimi naona ni wa kwanza Zuchu kwangu mimi, na wa pili ni Lady Jaydee.
Lady Jaydee. Na hao akina Nandy wote hawajafanikiwa kabisa.
Kwangu mimi ambao naona ni Zuchu na Lady Jaydee. Na Lady Jaydee ndo wa kwanza kabisa ambao hata kama yani kimaslahi sasa hivi kwa wanamuziki wa kike hawampati. JD.
Basi ni vizuri. Kwa nini labda unasema Lady Jaydee ndo msanii wa kike ambaye anaongoza kwa mafanikio labda?
Inaonekana nyimbo zake anaenda kushoot nyimbo zake nzuri, zinaelimisha jamii, sio za kuelimisha jamii, alafu ni mtu ambaye hana story mbaya. Hivyo.
Tukimzungumzia na Zuchu labda.
Zuchu yupo vizuri, nyimbo zake nzuri. Kiukweli anajitahidi, yuko vizuri. Ila msanii ambayo kwa mimi ambaye nampa kipaumbele sana Lady